Sauti, sauti ya amani. Sauti, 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 sauti ya amani. Sauti.
Kwa jina naitwa Emmanuel Selemani almaarufu kama Weja. Mimi ni mjasiriamali mdogo na shughuli zangu kubwa ni kutengeneza na kuuza chujio. Kwenda Kariakoo, nachukua mzigo, fika hapa tunafanyia ubunifu, natoboa zinabadilika kuwa chujio, afu naingia sokoni. Kabla ya ujasiriamali nilikuwa nafanya shughuli mbalimbali, sasa shughuli za ujenzi, beba mazegi na hata kusukuma toroli vile vile. Lakini nayo yote ilikuwa ni ngumu vile vile kupata, yani ile riziki kidogo ilikuwa ni shida. Sasa nikawa nimeona wenzangu ambao walionitangulia kwenye ujasiriamali huu, na mimi nikaona sio vibaya, niongee nao, nijiunge nao, ndio nikajikita kwenye ujasiriamali huu na nikaanza biashara hii. Wakati naanza biashara yangu nilianza na mtaji wa shilingi 30,000. 30,000 hiyo nilienda Kariakoo nikachukua dazani 10 za bakuli, ambazo bakuli hizo una uwezo wa kuzibadilisha ukazifanya chujio. Kwa hiyo ukishazitengeneza unaingia masokoni, sababu nauza jumla na rejareja. Changamoto ambazo nimekumbana nazo kipindi naanza hii biashara, kwanza ni uhaba wa wateja. Kwa kuwa ndio kwanza nilikuwa mgeni kwenye biashara hii, kwa hiyo sikuwa na soko maalum. Nilikuwa nikihangaika huku na huku, huku nauza 2, huku nauza 5, lakini yote yamepita, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi naendelea vizuri. Kwa vijana ambao wapo mitaani wanayeshindwa kujiajiri, wanategemea mpaka ajira itoke serikalini, mimi nawaambia kwamba wanachelewa, wanapoteza muda. Nafasi wanayo, uwezo wanao, wanaweza hata wakajikusanya wawili watatu wakapata hata mkopo na kuanzisha kitu na kikawasaidia maishani. Kitu kikubwa ninachojivunia kwa sasa ambacho kipindi cha nyuma nilikuwa sina, nimefanikiwa kununua kiwanja kupitia ujasiriamali huu, nimefanikiwa kununua pikipiki kupitia ujasiriamali huu. Mke nilikuwa naye na mpaka sasa hivi niko naye na watoto. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ni kuangalia fursa tulizonazo wajasiriamali wadogo wadogo, waweze kutuinua, waweze kutupatia misingi ili tuweze kufika mbali mbali zaidi hapa tulipo. Neno langu la mwisho kwa wale ambao kwa vijana wanaoniangalia hivi sasa ni kwanza wafanye kazi kwa bidii. Narudia tena, kama kuna mhitaji ambaye anaona anaiweza hii shughuli namkaribisha, na kwa yoyote ambaye atakuwa anahitaji bidhaa zangu anaweza kanipata kwa 0716551412.
Sauti, sauti, sauti ya amani. Sauti, tega sikio, sauti, sauti ya